Na mtazamaji wa Medani TV, leo tupo hapa kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa. Na leo ametembelea ziara yake ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa KMC, uwanja wa mpira wa miguu unaojengwa na kikosi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kambi 361. Twende pamoja tukaone kinachoendelea huko. Katika ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa mpira wa miguu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda amemuomba mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge kujenga mall ambalo litakuwa ni eneo kubwa la kibiashara katika kambi ya JKT Mbweni kwa ajili ya kusaidia kundi kubwa la Watanzania na kuifanya sehemu ya kivutio hasa katika ukanda wa bahari.
Nitoe rai yangu kwenu, mna eneo liko kule Mbweni JKT, nimeona pale mmezungusha uwanja wa mpira, futeni, jengeni mall kubwa kuliko Mlimani City. Mall ya kule mtakayojenga itakuwa ndio mall ya kisasa ya mkoa wa Dar es Salaam, ambayo pia itakuwa ni mall ya kisasa kwa bara letu la Afrika, kwa sababu itakuwa ni mall iliyokuwa, Kisukuma anasema iko connected na bahari, ni mall iliyounganishwa na bahari. Sina shaka na jeshi, sina shaka na Brigedia Mbuge ambaye ndio mkuu wa JKT mwenye eneo. Ni matumaini yangu uwanja mkijenga mjenge wa kisasa kama huu,
Aidha, amevishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kusimamia suala la ulinzi kwa wananchi, kwani maendeleo hayawezi kupatikana bila mchango wa vyombo vya ulinzi nchini.
bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama. Bila amani haya maendeleo hayawezi kupatikana. Amani ndio msingi wa kila tunachokiona leo. Tuendelee kutunza amani yetu, ndugu zetu, na jukumu la amani sio tu la kina mambo sasa, jeshi la wananchi na vyombo vingine, la hasha, ni jukumu letu sote. Vyombo vyetu havilali usiku na mchana kufanya kazi. Niwaombe wananchi mtoe taarifa pale mnapohisi kuna tishio, ili vyombo vyetu vifanye kazi kwa wakati. Majeshi yetu yanalala yakiwa macho, lakini hayataweza kufanya kazi nzuri kama nyinyi wananchi hamjatoa taarifa sahihi.
Naye mkurugenzi mkuu wa mradi huo Luteni Kanali David Luoga kwa upande wake amezungumza mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kufanyia ukaguzi.
Tulikuwa na wenzetu wa serikali kwa maana ya mkoa, walikuja kwa lengo la kukagua maendeleo ya ujenzi huu tunaofanya. Huu mradi ni mradi mkubwa. Sisi tunaendelea vizuri na tuko na muda mzuri tu wa kumaliza huu uwanja kama jinsi ambavyo shedo ya kazi yetu inavyoelekeza. Tunatakiwa tukabidhi mwezi wa 10, lakini tunajitahidi tukabidhi kabla ya muda huo kwa sababu hali ya hewa sasa hivi ni rafiki. Kwa hiyo ziara hii ilikuwa ni moja ya mapitio yao ya kuhakiki ile miradi ambayo tunaifanya, na utaona kwamba sisi tunafanya miradi mikubwa mitatu katika manispaa Kinondoni. Tunajenga huu uwanja, lakini vile vile tunajenga stendi na tunajenga jengo la utawala ghorofa 4 pale kwao Magomeni.
Nikiripoti kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam, mimi ni Victoria Laurent wa Medani TV.